Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya maandiko matakatifu, ikiwa leo ni juma la kwanza la Majilio, siku ya Ijumaa ya tarehe 4 Desemba 2020. Naye kuletea tafakari hii ni mimi Frateli Barnabas Nturugu wa Jimbo Kuu la Mwanza, naye soma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Masomo yetu ya leo yanatualika kwa namna ya pekee sana kutafakari juu ya unyenyekevu, imani na udumifu kama vigezo msingi kwa maisha yetu ya Kristo katika kumpokea Kristo na hasa katika kukubaliwa kwa sala zetu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 aya 17 hadi ya 24. Na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 27 hadi 31. Tusikilize Injili. Siku ile Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba anaweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam Bwana." Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadiri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue." Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Neno la Bwana. Wapendwa waumini na watazamaji wote, kila mwanzo wa mwaka wa liturujia huwa tunapata kuingia katika kutafakari juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kama mkombozi wetu kwa njia ya kutwaa mwili wa kibinadamu na kuwa mwanadamu akishiriki nasi katika hali zote za kibinadamu isipokuwa dhambi. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 15. Tukio hilo la umwilisho linaashiria ushiriki wa Kristo aliye Mungu na mtu katika maisha ya wanadamu, akionja kila hali. Kwa vile yeye ni Mungu, anao uwezo wa kuifanya hali yetu dhaifu kuwa na hadhi ya kimungu. Anakuja kukomboa mwili na roho. Ndiyo maana katika somo la kwanza Nabii Isaya anatabiri ujio wa Masia huyu ambaye anajishughulisha na wanyonge, maskini, vipofu na waliosetwa kutokana na kutozaa kama anavyotajwa Lebanoni katika somo la kwanza. Katika yote, wanyenyekevu ndio watapata furaha, bali wenye majivuno na dharau watashushwa. Kile alichokitabiri Nabii Isaya kinapata utimilifu wake katika Injili yetu pale Yesu anapowarehemu vipofu wawili. Masiha alikuja kwa ajili ya watu kama hao, kama anavyodokeza katika mwanzo wa utume wake kuwa amepakwa mafuta na Roho wa Bwana ili aje kwa ajili ya waliosetwa, wafungwa, vipofu na maskini. Rejea Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18. Kutokana na vipofu hawa wawili tunajifunza mengi. Cha kwanza ni unyenyekevu. Hawa hawajawa na kiburi, bali wanamwendea Kristo na kujishusha wakitumaini kupata rehema yake na kuponywa. Cha pili ni imani. Ndugu hawa wana imani kubwa kwa Kristo. Wanaona ndiye msaada wa pekee kabisa wa kuweza kuwaponya katika hali yao ya upofu. Cha tatu ni udumifu katika kuomba. Injili inaonyesha kuwa baada ya kumwomba Kristo hatusikii Yesu akiwaitikia wala kuwajibu. Inaonyesha kuwa alitembea umbali mrefu kwa sababu tukio la kuwasikiliza na kuwaponya linafanyika nyumbani. Hii inaonyesha kuwa Walitembea muda mrefu bila kujibiwa au kuambiwa chochote, lakini hawakukata tamaa. Zaidi ya hayo, tunasikia pia vipofu hawa wanamtaja Yesu kwa majina mawili tofauti. Kwanza, wanamtaja kama mwana wa Daudi. Hili ni jina linaloashiria ubinadamu wa Kristo na zaidi kabisa mamlaka yake kama aliyokuwa nayo Mfalme Daudi ambaye ni baba yake. Hivyo basi, kwa maneno mengine walisema, wewe kama ndugu yetu, yaani mwanadamu mwenzetu, unaweza kutuchukulia changamoto zetu, na zaidi sana wewe una nguvu na uwezo wa kifalme, kumbe uturehemu. Sehemu ya pili wanamtaja kama Bwana. Hii ni hatua ya pili ya kumtambua Kristo baada ya kumwita kama mwana wa Daudi, sio kama mwanzo. Jina Bwana lina maana ya kutaja umungu wa Kristo. Kwa hiyo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wamefikia katika hali ya juu kabisa ya kumtambua Kristo, sio kama mwanadamu tu mwenye nguvu na ukuu, ila zaidi ni Mungu kabisa. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya 3. Na hivyo basi wanatusaidia kutambua fundisho msingi la kanisa la kuwa Kristo ni mtu kweli na Mungu kweli. Hata sisi katika maisha yetu mara nyingi tuna upofu wa kiroho na kiakili unaotusababisha tusione na kutambua neema nyingi anazotujalia Mungu, pia fursa na karama mbalimbali za maisha ya kiroho na ya kimwili. Kwa sababu ya upofu hatuoni wema katika jirani zetu. Hayo yote tuyapeleke kwa Kristo tunayetarajia kumpokea katika sherehe ijayo ya Noeli, naye atatuponya. Kikubwa kuliko yote ni kuwa wanyenyekevu, wenye imani na wenye kudumu katika kuomba na kutafuta bila kuchoka au kukata tamaa. Ukimya wa Mungu huja na kishindo kikuu. Yeye ni mwema sana, anajua tunayohitaji, ni ndugu yetu, ataturehemu. Zaidi ya hayo, tusimwone Kristo katika hali ya kimwili tu. Yaani Kristo anaweza kutupa mafanikio ya kujenga nyumba nzuri, kupata pesa nyingi, kupanda ngazi katika ofisi zetu, kununua magari mazuri, kushinda katika chaguzi mbalimbali, kuwa watu maarufu, kufaulu masomo na mengineyo. Bali tuone zaidi umungu wake, ambapo anaweza kusamehe dhambi zetu na kutujalia fadhila za kimungu kama imani, matumaini na mapendo, na zawadi nyingine nyingi za kiroho, bila kusahau hayo ya mwili, kwani mwanadamu ni mwili na roho. Yeye ni nuru yetu na ni ngome yetu daima. Hatuna haja ya kuogopa kitu chochote, mtu yeyote au hali yoyote, kama wimbo wa katikati unavyojazilizia. Nawatakia kipindi chema cha Majilio na maandalizi mema ya sherehe ya Noeli. Kristo azaliwe katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.